Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu amekulinda, amekutunza, neema yake imekuwa pamoja nawe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nataka kuzungumza kwetu ujumbe ambao nimeupa kichwa Planning Our Lives, ama kuyapanga maisha yetu. Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 na pia nitasoma kitabu cha Luka 10 mstari wa 40 hadi 42. Lakini kabla tusome maandiko hayo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza siku ya leo. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa sababu ya neema ya wokovu ambayo umetupatia na pia afya nzuri ambayo umempa kila mmoja wetu. Siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kusikia kutoka kwa neno lako. Naomba ya kwamba neema yako itakuwa nyingi kwetu, utafungua mioyo yetu ili tuweze kusikia kutoka kwako. Naomba ya kwamba kibali chako kitakuwa juu yetu. Naomba kwa ajili ya kila mmoja anaye nitazama kutoka kwa vyombo vya mitandao. Mungu wa mbinguni, zungumza na moyo wake, zungumza na nafsi yake, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 40 hadi 42, tuna kisa cha Martha na Mariamu ambacho ningependa kusoma mahali hapo. Lakini Martha alikuwa akihangaika na utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 15, lakini tushike kweli katika upendo kwa kukua hata tufikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika Kiingereza sehemu ya pili ya mstari huo ya Waefeso sura ya 4:15 part B, Kiingereza kinasema hivi, that we may grow up in all things in him who is the head, even Christ. Kwamba tukaweze kukua katika vitu vyote, tukaweze kukomaa, tukaweze kuimarika katika vitu vyote, katika yeye aliye kichwa ambaye ni Kristo. Ukuzi ama kukua ni jambo la kiroho ambalo linahitaji mtu binafsi akaweze kuchukua wakati, akaweze kuweza kutumia wakati ule vizuri siku baada ya nyingine. Katika Kiingereza ninasema that personal growth is important and it requires you as an individual to seize opportunities daily. Kwamba kuna nafasi zinazojitokeza kila siku. Kuna nyakati ambazo tunapata nafasi ya kufanya kitu ambacho kinatuwezesha kukua. Na wakati ambapo tunataka kukua, basi tunajukumika kuweza kuchukua nafasi, kuweza kuchukua fursa inayojitokeza siku baada ya nyingine na kuitumia kikamilifu. Benjamin Franklin alisema maneno haya ya kwamba one day is worth two tomorrows. One today is worth two tomorrows. Siku ya leo, nafasi tuliyo nayo leo ni bora zaidi kuliko nafasi nyingi ambazo hatuna. Wakati ambapo tumepewa na Mungu ni wa muhimu sana kuliko nafasi ambayo hatuna. Na kwa hivyo tunapochukua nafasi na kuweza kuitumia nafasi ile, inatuwezesha kupiga hatua katika maisha kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Wewe na mimi tutakuwa kile ambacho tunafanyika kuanzia leo. You and I will become what we are becoming today. Tutafanyika jinsi ambavyo tunafanyia kazi sisi kuwa kwa ajili ya kesho. Benjamin Franklin aliposema ya kwamba leo, siku moja ya leo ni bora kuliko kesho mbili, baadaye alirudi na akasema maneno haya, that I forgot that every little action of the common day makes or breaks my character. Ya kwamba nilisahau ya kwamba kila tendo nilalolitenda, liwe dogo ama liwe kubwa, linajenga au linanibomoa. Kila kitu ambacho ninachokifanya kinaweza kunijenga ama kinaweza kunibomoa. Kisha akasema, I ceased to be Lord, I ceased to be Lord over myself. I was no longer the captain of my soul and I did not know it. I allowed pleasures to dominate me. I ended in a horrible disgrace. Kwamba niliacha kuwa bwana katika maisha yangu, ama niliacha kujielekeza, nikawa si mimi ambaye tena nimeshika usukani katika moyo wangu, na sikuelewa hivyo. Nikaruhusu raha za ulimwengu kuweza kuwa ndio zinazonitawala, na nikaishia katika hali ya aibu. Watu ambao wamefanikiwa katika maisha wanafanya maamuzi yanayofaa katika maisha mapema, na kisha wanaendelea kumanage maamuzi hayo kila siku. Ili mimi na wewe tuweze kufaulu, lazima tufanye maamuzi, na maamuzi tunayoyafanya tuendelee kuyashikilia na kuyajenga siku baada ya nyingine. Pasipo mpango, we will be reacting to life. When we don't plan, we will be reacting to life. When we don't plan, life falls short of potential. Wakati ambapo tunakosa kupanga, maisha yatatuendesha jinsi yanavyotaka. Hatutakuwa na sehemu ambayo tunataka kuenda, bali tutaenda mahali popote ambapo maisha yanatuelekeza. Wakati ambapo tunakosa kujipanga, maisha yatakuwa hayana ule mwelekeo. We must invest in time. We must prepare. Lazima tuwekeze katika wakati, lazima tujiandae. Na tunapokosa kujiandaa, tunapokosa kuwekeza katika wakati, tutatumia wakati mwingi kurekebisha makosa ambayo tutakuwa tumeyafanya kwa sababu hatukupanga, hatukuweza kujipangilia. Na kwa hivyo ndio asubuhi ya leo nikasema ya kwamba ninazungumza kuhusu kuyapanga maisha yetu. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 40 kuendelea mbele, nimesoma hadithi ya madada wawili ambao ni Martha na Mariamu. Lakini kabla ya maandiko hayo, ukianzia mstari wa 28, Yesu anakuwa katika sehemu fulani na anapeana mfano. Mfano ambao anapeana ni kwa sababu ameulizwa swali, jirani yangu ni nani? Na katika kujibu anapeana mfano wa mtu aliyekuwa akisafiri, na katika kusafiri kwake akakutana na wanyang'anyi. Wanyang'anyi wakamvamia, wakampiga, wakamjeruhi, wakamwibia. Baada ya kumwibia na kumjeruhi, akaachwa aweze kufa. Na alipokuwa amelala kando kando ya barabara, kukaja kuhani akipita sehemu ile. Na yule kuhani alipokuwa akipita pale, akamuona, akapita kando, akaenda zake. Kisha baadaye kukaja Mlawi. Mlawi naye pia alipomuona akamwangalia, akapita kando, akaenda zake. Na hatimaye kukaja Msamaria, watu ambao walionekana kana kwamba si wema, watu ambao walionekana kana kwamba hawana maana, watu walionekana kana kwamba hawana msaada. Na Msamaria alipomuona akamchukua, Biblia inasema ya kwamba akamsafisha na kisha akampeleka katika chumba cha wageni, akalipa dinari pale kwa mwenye chumba kile cha wageni, na kisha akasema chochote atakachotumia nitakaporudi nitagharamia. Kwa hivyo mtunzeni, mpeni chochote atakachohitaji, na chochote kitakachozidi kile nilicholipa nitaweza kugharamia. Na baada ya Yesu kupeana mfano huo, akaenenda zake, akaenda katika kijiji kimoja Na katika kijiji hicho akaingia katika nyumba ya Martha. Na katika nyumba ya Martha, alipoingia pale, Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi kwa sababu amepokea wageni, anajihangaisha na wageni wale. Na ndugu yake Mariamu akaenda akaketi miguuni pa Yesu. Na Martha alipoona hivyo, akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, je, wewe huoni ndugu yangu anafanya vibaya? Ananiacha nifanye bidii peke yangu, ananiacha kuhangaika peke yangu, naye ameketi. Tafadhali mwambie aje aweze kunisaidia ili tuweze kuhudumu pamoja. And I want you to imagine a situation mahali ambapo mgeni amekuja kwako na wewe unaishi pamoja na dada yako. Dada yako ameenda kuketi na mgeni na wewe umeenda kushughulikia mgeni kule jikoni, na kisha unatoka jikoni na kumwambia mgeni kwamba dada yako anafanya makosa kuketi pale, mgeni wako amwamrishe dada yako aondoke na arudi jikoni ili mkaweze kushughulika pamoja. Na kisha Yesu anajibu, anamwambia katika mstari wa 41, Yesu akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Yesu anamwambia Mariamu amechagua kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho hakitaweza kuondolewa kwake. Martha wanted to impress Jesus and he performed everything for Jesus. Martha alitaka kumfurahisha Yesu, alitaka kumburudisha Yesu, na akafanya kila alichokuwa akifanya kwa ajili ya Yesu. Dada yake naye ameenenda na ameketi, Mariamu ameenenda ameketi miguuni pa Yesu. Amechagua kuketi na kuweza kuhudumiwa na Yesu kwanza. Tofauti kati ya watu hao wawili ni kwamba Martha alitamani kumhudumia Yesu kwanza. Mariamu na kwa upande mwingine alitamani kuhudumiwa na Yesu kwanza. A big difference. Ya kwamba kuna yule ambaye anataka kwanza amhudumie Yesu kabla Yesu hajamhudumia, na mwenzake anataka ahudumiwe na Yesu kwanza ili naye aweze kumhudumia Yesu. Wapendwa, Yesu Kristo alipotazama watu hao wawili alisema hivi ya kwamba Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo haliwezi kuondolewa kwake. Ni fungu gani hili ambalo Mariamu alichagua? Fungu ambalo Mariamu alichagua ni kwamba akaweze kuhudumiwa na Yesu kabla yeye hajaenenda kumhudumia Yesu. Na hili ndilo fungu ambalo ni jema. Wakati ambapo tunahudumiwa na Yesu kwanza, anatufundisha kuyapanga maisha yetu. Wakati ambapo Yesu anatuhudumia kwanza, anayaweka maisha yetu katika njia iliyo sawa. Wakati ambapo tunahudumiwa na Yesu, Yesu anatufundisha kuishi jinsi inavyompendeza Mungu. Mipango mizuri lazima iandamane na nidhamu. If we want to plan our lives, we must also put it alongside discipline. Good plan plus daily discipline is the masterpiece of potential. Mipango mizuri ikiandamanishwa na nidhamu inatupatia mazao makubwa. Na ili tuwe na mipango mizuri, jambo la kwanza, we must have the right attitude. Lazima tuwe na dhamira iliyo nzuri. Tunapofanya jambo lolote, dhamira yetu lazima iwe ni nzuri. Tunapofanya lolote tunalolifanya, tusifanye ili kumtumikia tu Mungu, bali tufanye tunapohudumiwa na Mungu. Kwa sababu wakati wowote tunapochagua kuhudumiwa na Mungu, basi tunachagua fungu lililo jema. We must have the right attitude. Number two, lazima tuwe na priority. We must prioritize our lives. Tuwe na mipangilio ya kwamba jambo linalohitajika kwanza tulipe nafasi ya kwanza.
Jambo ambalo si la muhimu sana tusilipatie umuhimu mkubwa. Jambo la tatu, we must have healthy guidelines. Tuwe na mipangilio ama mambo yanayotuongoza ambayo ni mazuri. Na jambo la nne, lazima tujitolee. We must have commitment. Make and keep our commitments. Lazima tufanye kujitolea na tudumu katika kujitolea huko. Na jambo la tano linahusu mahusiano ama relationships. We must initiate and invest in solid relationships. Tujue tunatembea na akina nani, tunakaa na akina nani, tunazungumza na akina nani, maisha yetu tunayafungua kwa akina nani, because not everybody deserves to be opened for when it comes to the door of our lives. Inapofika kwa milango ya maisha yetu, si kila mtu anastahili kufunguliwa. Kuna wale ambao tunaweza kuyafungulia maisha yetu na kuna wale ambao hawafai kuyafungulia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunafungua maisha yetu kwa watu wanaofaa, tutaweza kuyafurahia maisha. We enjoy life more if we enjoy people. And we will get further in life if people enjoy us. Tutaweza kuenenda umbali zaidi katika maisha iwapo kuna watu ambao wanafurahishwa na maisha tunayoyaishi. Iwapo maisha yetu yatatufurahisha sio sisi tu bali hata na wengine. Watu wengi katika maisha leo wanaweza kukuelezea kwamba ufanisi wao ambao wameupata, ufanisi ambao wanao katika maisha unatokana na uhusiano ambao amekuwa nao na watu fulani katika maisha. Their success can be attributed or their failure can be attributed to relationships in life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja Mjerumani ambaye anaitwa Pulitzer, ambaye ni composer, aliandika na akasema hivi: hell, kuzimu, begins on the day God reveals all that we might have achieved, all the gifts we wasted, and all that we might have done that we did not do. Ya kwamba kuzimu inaanza, si Biblia, ni mtu aliandika na kusema ya kwamba kuzimu inaanza wakati ambapo Mungu anatufunulia mambo ambayo tungeweza kuyafanya, mambo ambayo tungeweza kuyafikia katika maisha, vipawa ambavyo tulipewa na hatukuvitumia, na pia mambo ambayo tungeweza kuyapata na hatukuyapata katika maisha. Pengo kubwa katika maisha, wapendwa, ni kati ya kujua na kutenda. Kuna watu wengi ambao wanajua mambo wanayostahili kuyatenda lakini hawayatendi. Pengo kubwa katika maisha liko pale ya kwamba we know what we are supposed to do, we know how we are supposed to do it, but yet we don't do what we are supposed to do. The Bible says, Biblia inasema katika kitabu cha Marko 11 na mstari wa 12 ya kwamba the kingdom of God suffereth violence and the violent take it by force. Kwamba kuna watu ambao wameamua pasipo kujali mambo ambayo yanawakabili, mambo ambayo yanawazingira, ya kwamba wataupokea ufalme wa Mungu, wataishi kadri ya mapenzi ya Mungu, watafanya jinsi Mungu apendavyo na maisha yao. And that is why the Bible says that the kingdom of God suffereth violence, kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nimekuja kwetu jioni ya mchana wa leo kusema hivi ya kwamba maisha yetu yanastahili kupangwa, na atakayeyapanga maisha yako ni wewe. It is you that can plan your life, and we can plan our lives but by what we speak to ourselves. Tunaweza kuyapanga maisha yetu kwa maneno tunayoyazungumza kwetu sisi wenyewe. We must learn to speak blessings into our lives. Lazima tujifunze kutangaza baraka juu ya maisha yetu. Lazima tujifunze kutangaza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Lazima tujifunze kutangaza furaha ya Bwana juu ya maisha yetu. Lazima tujifunze kutangaza amani juu ya maisha yetu. Tujifunze kutangaza ushindi juu Ya maisha yetu. And that is the best way we can plan our lives, that we can speak success. Tunaweza kutangaza ufanisi. We can speak triumph. We can speak victory over every aspect of our lives. Praise the name of Jesus. Neno la Mungu linasema hivi ninapomalizia katika kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 29 ya kwamba is not my word like fire? Si neno langu ni kama moto? Neno langu si ni kama nyundo that breaks the rock in pieces, linaloweza kuvunja miamba vipande vipande. Siku ya leo ninasema hivi ya kwamba neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba. Kama tunaweza kuyachukua maisha yetu na kuyaweka ndani ya neno la Mungu, hapana mwamba utakaosimama kinyume nasi. Hapana moto ambao unaweza kutuchoma, kwa sababu tuna moto ambao ni wa milele. Maisha yetu yataweza kuwa sawa kama tunaweza kuyapanga, na tunayapanga siku baada ya nyingine. Tunayapanga kwa kulifuata neno la Mungu. Tunayapanga kwa kuwa na dhamira inayofaa. Tunayapanga kwa kuweka mambo yaliyo ya muhimu kwanza na yale mengine yafuate. Tunayapanga kwa kuwa na mielekeo ambaye ni nzuri. Tunayapanga kwa kujitolea. Tunayapanga kwa kuwa na mahusiano ambaye ni ya kujenga. Kwani kuna mahusiano ambayo hayajengi bali yanabomoa. Biblia inasema ya kwamba bad company ruins good moral. Kwa hivyo inatufundisha ya kwamba tunastahili kuwa na mahusiano ambaye ni ya kujenga, mahusiano ambayo ni mazuri. Na nikimalizia katika maandiko niliyoyasoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 ya kwamba Mariamu alichagua fungu lililo jema. Katika maisha tunastahili kuchagua fungu lililo jema, na fungu lililo jema ni kuketi katika miguu ya Yesu. Fungu lililo jema ni kukubali kuhudumiwa na Mungu. Fungu lililo jema ni kukubali kukaa chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, naye Mungu ataturuhusu kuweza kumhudumia, naye Mungu ataruhusu maisha yetu yakaweze kufanikiwa katika kila jambo. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakutukuza. Asante kwa sababu ya kunena nasi siku ya leo. Umetufundisha ya kwamba tunaweza kuyapanga maisha yetu kwa kukubali kufundishwa na wewe, kwa kukubali kukaa chini ya miguu yako, kwa kuchagua fungu lililo jema. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amenisikiza. Ninaomba ya kwamba neema yako na kibali chako kitakuwa juu yake. Tubariki Bwana, bariki maisha yetu, bariki familia zetu, bariki afya yetu Bwana, kwa sababu mapenzi yako ni kwamba tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Ninaomba kwa ajili ya yeye anayenisikiza na yeye anayenitazama. Yawezekana kwamba kuna wao wanaopitia hali iliyo ngumu, wanapitia matatizo, maradhi na magonjwa. Ninatangaza uhuru katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Ninatangaza afya nzuri katika jina la Yesu. Ninatangaza suluhisho kwa kila tatizo wanalolipitia katika jina la Yesu, na kwamba Mungu wa mbinguni, wewe utatukuzwa katika maisha yao na shetani ataaibika, kwani yeye ameshindwa. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tubariki tunapomalizia, na naomba ya kwamba maisha yetu yataendelea kubarikiwa. Bariki kazi ya mikono yetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana, Bwana wainue na wakumbuke. Amen.